Kata ya Ugunga, kamati ya fedha, mipango na uongozi imetembelea kikundi cha vijana cha Misitu ni Mvua kinachojishughulisha na ulinaji wa asali na utunzaji wa misitu. Kikundi hiki cha Misitu ni Mvua kina mizinga 50 ya kisasa ya asali, kiliwezeshwa mkopo na halmashauri ya Kaliua kiasi cha shilingi milioni 3 pamoja na elimu ya ujasiriamali. Kamati inawashauri vijana hawa.
Kikundi cha Misitu ni Mvua kilianzishwa tarehe 3 Machi 2020 chenye usajili KDC mkwaju MJ mkwaju 2020 mkwaju 0648 kwa ajili ya kujihusisha na ufugaji wa nyuki pamoja na utunzaji wa mazingira. Kikundi cha Misitu ni Mvua kilianzishwa kwa ajili ya ufugaji wa nyuki unaoambatana na utunzaji wa mazingira. Katika utunzaji wa mazingira kuna upandaji wa miti pamoja na ushauri kwa jamii juu ya utunzaji wa misitu. Kikundi cha Misitu ni Mvua kilikuwa na changamoto ya fedha, hivyo tukaomba mkopo wa shilingi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Hivyo tulifanikiwa kupata mkopo wa shilingi milioni 3 ambao ulisaidia kuanza utekelezaji wa mradi wetu. Kikundi cha Misitu ni Mvua kilikuwa kinajiendesha kwa uzoefu wa kawaida kwa sababu ya kukosa elimu ya kitaalamu juu ya ufugaji wa nyuki. Kwa msaada kutoka kwa mkuu wa nyuki wilaya, alitusaidia kutupatia elimu ya kisasa kuhusu upatikanaji wa mizinga ya kisasa pamoja na elimu ya awali kuhusu ufugaji wa nyuki.
Na yale maeneo ambayo wanasemekana kwamba tumewaona kwamba wanalima, mimi nimewashauri kwamba wasilime zao lolote lile, walime alizeti kwa ajili ya kuongeza chakula cha lishe. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata hii sasa pesa alafu tumechonga mizinga, hatua inayofuatia mwakani tutalima alizeti kuzunguka ile eneo la msitu ili kuongezea ubora wa asali.
Hizi fedha ni za mkopo, na mkopo unatakiwa urejeshwe muda wake utakapokuwa umefika. Marejesho yanatakiwa yaanze kufanyika ili mtakapofanya marejesho tuwe na fursa ya kukopesha vijana wengine. Mlivyosema kwamba ni mizinga ni mali ya halmashauri, ni maelezo mazuri kwa watu, lakini niseme kwamba hiyo mizinga bado ni mali yenu, sio ya halmashauri. Mali ya halmashauri ni zile fedha tulizowakopesha, ambapo mwisho wa siku tutahitaji zifanye nini? Zirejeshwe. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha usalama wa hii mizinga ili mwisho wa siku mizinga ipate nyuki, muweze kulina asali, muuze na muanze kufanya marejesho. Wakati huo huo yale manufaa yanayotokana na ile mizinga yawe yakiwanufaisha na nyinyi, pamoja na kufanya marejesho, lakini yawe na manufaa pia kwa nani? Kwenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo msije mka relax kwa kuwaambia tu wananchi kwamba hiyo mizinga ni ya halmashauri, na lolote litakalotokea kuhusiana na hiyo mizinga, nyinyi kazi yenu itakuwa ni kuripoti kwa halmashauri. Hii mizinga ni ya kwenu, hakikisheni mnailinda na inatoa matunda ambayo mmeyakusudia. Sawa?
Ndio. Nashukuru.
Jamii ijifunze kutoka kwenu, pengine kuweza kuendeleza hili swala la kuhifadhi mazingira. Lakini nimeona kuanzia kule tulikopita mnahifadhi wakati huo huo mazingira kwa maana ya kutunza misitu, nafikiri ndivyo. Lakini pia nimeona mnalima humo humo, kwamba nimeona pia mmelima, sijui sasa pengine eneo hili likoje, mna umiliki halali au pengine ni maeneo ya watu mnavamia.
Hapana.
Hilo pengine mtaliweka wazi. Lakini pia nimeona maeneo hayo ambayo kuna mizinga na imelimwa tayari. Tumeona kuna mizinga ya namna mbili. Ipo ambayo wamesema ni mizinga ya kienyeji, ipo ambayo wamesema ni mizinga ya kisasa.
Lakini nimeona kwenye mti mmoja pale pale ambapo ipo miwili, wa kisasa na wa kienyeji, mmoja tayari una nyuki wameshaingia pale, ni wa kienyeji. Ule wa kisasa nimeona bado, pengine ni kwa nini sijui, au pengine tuseme hawa nyuki wanapendelea hasa ni mizinga ipi hasa inawashawishi kuingia. Hilo nalo pia liwe likiwa wazi vizuri. Lakini pia mimi nilikuwa na shauri, naona mko wachache, labda kama ni wawakilishi muongezeke. Ni mradi mzuri kama kweli watu wanaweza wakauelewa.
Hapo na kwamba ameona kuna mizinga ambayo ni ya kisasa na ya kienyeji, si ndio?
Ni mradi.
Sasa ni ipi ambayo nyuki inapendelea sana katika mizinga yao? Maana pale kuna mzinga wa kienyeji na wa kisasa, ila nyuki zipo kwenye mzinga wa kienyeji. Kikweli kwa swali hilo, kwa uelewa wangu, mizinga ya kienyeji na ya kisasa, mizinga ya kisasa ina ubora katika pande nyingi. Kwa uelewa wangu wa kienyeji, kwa sababu hii mizinga ya kisasa yenyewe hairuhusu kitu kingine kuingia mle ndani tofauti na nyuki. Ni nyuki peke yake ndio na wanaweza kuishi mle. Lakini hii mizinga ya kienyeji yenyewe inaruhusu baadhi ya vitu kama nyoka wanaingia mle ndani. Kwenye mapendeleo ya nyuki, hapo mizinga yote inaweza kuingiwa na nyuki. Ni pale tu unapokuwa umeuandaa mzinga wako na kuwekea ushawishi gani ili nyuki ziweze kuingia kwa haraka,
Dawa ya kienyeji hii kwa ajili ya kuvuta nani? Kuvuta nyuki. Ndio tulikuwa tunapaka kila nani, baadhi zilipopaka baadhi ya mizinga ya nyuki wakawa wameingia.
pamoja na kuondoa wadudu ambao kama nyoka wakali, kwa sababu msitu wetu una mashimo ambayo yana matundu mengi. Sasa sisi tunashindwa kujiaminisha kwamba yale mashimo yana nini mle, yanafuga nini mle ndani, na nyuki na wadudu au aina hiyo. Nyuki huaga wadudu wale huwa wanaendelea kuishi tu na maisha yao yanaendelea.
Nimesikia mradi umepokea shilingi milioni 3. Sasa sijajua kwamba umepokea zi mwaka huu zi mwaka gani, kwa sababu lengo letu ni kuangalia urejeshaji. Sasa sijaona kwamba kwa milioni 3 nichukua muda gani inatarudisha muda gani. Sasa naona hebu nipate mwongozo pale kwa milioni 3 nachukua mwaka huu au mwaka 2019. Sasa nataka nijue nipate majibu ya pale, kwa sababu lengo letu ni kupata mnini mrejesho.
Hii mizinga imetundikwa lini na mpaka sasa hivi ni mizinga mingapi ambayo umeifanyia utafiti ina nyuki?
Hiki cha Misitu ni Mvua kinachojihusisha na shughuli za ufugaji wa nyuki, ambao mlipokea fedha ya mkopo kwa maana ya kutengeneza mizinga sasa ya kisasa ili kuboresha ufugaji wenu, na kikundi chenu ni cha vijana. Sisi kama halmashauri tumewapa na mwakilishi wa mkurugenzi amesema fedha zetu tumewakopesha vijana ili kujiwezesha kiuchumi, lakini lengo kubwa hizi fedha tunazokopesha muweze kujijengea uwezo, lakini pia fedha zirejeshwe ziende kwa vijana wengine kwa ajili ya kukopa. Na sisi matamanio yetu kwamba nyinyi kikundi chenu kitakapofanya vizuri, vijana wengine wengi watahamasika kuingia kwenye biashara ya ufugaji wa nyuki. Na kama malengo mlipata, lengo ilikuwa mizinga 50. Mimi nitumie fursa yetu kuambia kwamba mizinga 50 yote ikazanieni na hiyo mizinga 15 kwa fundi ili mlete eneo la site. Kwa sababu mkiwa na vyanzo, mkiwa na mizinga mingi, tunakuwa naweka kwamba mtavuna asali ya kutosha, mtauza, mtarejesha mkopo na mtaendelea kubaki na fedha ili kubadilisha maisha yenu. Kwa vijana wengi tunataka wajifunze kupitia nyinyi. Kama maisha yenu yataendelea kubaki duni, kwa hiyo sisi utaonyesha vijana kwamba mikopo hii haileti nini? Haileti tija kwa wananchi. Lengo letu ni kubadilisha maisha sasa ya vijana, muwe na maisha ya kujitegemea na mitaji yenu. Lakini mizinga hii mliochonga ni mali ambayo hatutegemei kwamba itaharibika kwa mwaka mmoja. Tayari ni mali yenu ambayo kazi yake ni kuinaingiza tu nyuki, na mwisho wa msimu mnafanyaje? Mnafanya shughuli za uvunaji. Lakini jambo jingine ambalo mimi nitaka tu niliseme kama lipo au halipo mlifanye, ni zile sheria zenu mliojiwekea. Kwa kama mmeweka utaratibu wa kulinda eneo hili, ni lazima ziwe kama sheria ambazo mnazianzisha za vikundi ziende kwenye serikali yenu ya kijiji.
Ili serikali ya kijiji ikazikubali na kuzitambua, zitangazwe kwenye mikutano yote ya wananchi, iwasaidie kulilinda hili eneo, kwamba kama nyinyi mmekubaliana kwamba eneo letu hapatakiwi kuingia mifugo, je, wananchi kule nje wenye mifugo wameshapata hii elimu? Lakini pia jambo jingine, kama mmesema eneo hili la ufugaji wa misitu ni mvua linalotumika kwa matumizi ya nyuki, haruhusiwi kuingia mtu mwingine ambaye hana shughuli za aina yoyote katika, ambaye hajihusishi na kikundi. Sijui kama hiyo sheria mnayo. Kwa ni vizuri mngemtumia pia hata mwanasheria wa halmashauri na watu wengine, zile sheria zenu zipite sasa serikali ya kijiji, ili wanakijiji wote watangaziwe walijue eneo hili kwamba ni eneo la kikundi ambao hataki kufanya shughuli za aina yoyote ile ndani ya eneo hili la kikundi. Na kwa kuwa mmesema eneo hili ni lenu, ndio hiyo bahati nzuri, mngekuwa mmetundika kwenye eneo la mtu mwingine, tungesema kutakuwa na mwingiliano wa matumizi katika eneo hili. Na tunatamani eneo hili sasa uwe msitu kama mlivyosema. Hatutamani tukute kuna mti umekatwa, kama hapo mwanzo tumeingia tumeona mtu amekata mti barabarani. Lakini nyinyi kauli mbiu yenu mmesema kwamba msitu ni mvua. Na sisi tunaona eneo hili litakuwa kichochezi cha mvua. Na watu wengine mkinani wataanza kujifunza. Tunaamini mkoa wetu wa Tabora utaendelea kuhifadhi misitu ya kijamii, lakini pia na ile misitu inayomilikiwa na serikali kuu pamoja na tunayomiliki sisi halmashauri. Kwa rai yangu niona nisisitize hilo, mshirikiane na watendaji wetu wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, lakini ikiwezekana sheria zingine naweza kazitafasiri mwanasheria, pawepo na zile faini ambazo zimepita katika utaratibu uliofanyaje, uliokubalika. Kwa hiyo mnaweza mkatunga sheria ambazo hazijapita kwenye utaratibu, mtu mkimpeleka mahakamani anasema hiyo sheria ya kunihukumu mimi haipo, si ndivyo hivyo mkurugenzi? Kwa lazima mfuate zile taratibu za sheria zenu ili ziweze. Sisi tutaendelea kuwaunga mkono na sisi tunawatakia kila la heri. Huu msitu wenu msipotee sana, mwe wafuatiliaji wa karibu kuiona mizinga yenu yenye changamoto, mnaubadilisha, mnafanya nini, na mjiamini, mseme kwamba eneo hili ni lenu na mizinga hii ni yenu. Kwa sababu kama mtasema ya halmashauri, ipo siku mzinga mmoja utapotea, mtapiga simu kwa mkurugenzi, mzinga umeibiwa, tunaomba nani ufuatiliaji huku. Mkurugenzi hata kuja, kwa sababu ni nini? Ni mradi wenu. Wakishaona hivyo wanasema kumbe wanatupiga mkwara tu mizinga ya kwao. Mtakutana na watu wamejitwika mizinga begani inakwenda. Lakini sisi tunaendelea kutoa rai kwamba msitu huu uendelee kutunzwa na watu wa uheshimu kama ni msitu wa kikundi ambacho sisi tunakitambua kama kikundi chetu. Lakini lengo kubwa, hakikisheni mnazalisha vya kutosha, mrejeshe mkopo, tuwakopeshe kingine na vijana wengine wa maeneo haya na maeneo mengine waweze kujifunza na waweze kupata hamu.